Venus Nyiru, sijajua mimi shida. Wamesema tu utoke hapa kwa sababu ulienda kumkaba sijui sister
Huyu ni bibi yako mzaa baba mzaa mama?
msababu.
Mzaa baba. Ulienda kumkaba sister wapi?
Ila nilipoteza tu funguo, ndo nikaenda kulala kule, ndo leo nasikia eti nilienda kumkaba.
Unaenda wapi sasa baada ya kutoka?
Naenda kule nanili na konde kule stadium,
Kwa nani?
naenda tu hata kwa rafiki yangu.
Sasa shida nini mpaka wanakufukuza?
Sijui wanasema eti mimi ni kibaka,
Wewe umewahi kuiba?
sijawahi kuiba mimi.
Mimi naitwa Mwelefu Mitafi, ni balozi wa mtaa wa Shuleni. Nimeamua kuwaita hapa kuona kwamba kuna kijana mmoja hapa hayuko fit na majirani. Kwa hiyo nimewaita tumtoe hapa aende kwao kiyeko baba yake yuko Chianga, Zambia.
Huyu kijana alianzaje kuishi hapa?
Ni bibi yake aliyozaa baba yake.
Tatizo la kumfukuza ni nini?
Tabia ya wizi ya kuvunja manyumba ya watu.
Mimi kwa jina naitwa Amina Bugari, ndio mwenyekiti wa mtaa wa Shuleni. Tumeamua kuchukua maamuzi ya kumfukuza kwenye mtaa wangu
Kwa nini?
kwa sababu huyu kijana ni kibaka wanaotusumbua usiku.
Okay. Baada ya kumfukuza kutoka kwa bibi yake, usalama wa huyu bibi uko mikononi mwa nani?
Usalama wa huyu bibi uko mikononi mwa balozi na mwenyekiti pia.
Mnahisi huyu kijana amekuwa na madhara gani kwenye mtaa wenu?
Madhara makubwa ni ubakaji wa kubaka wakina mama, kuwanyang'anya chochote walichonacho kitoka sokoni.
Na baada ya kumfukuza mnategemea anaenda wapi?
Tunataka rudi kwa ndugu zake Zambia.
Okay, asante. Je, unahisi hiyo ni njia mojawapo ya kumrekebisha kijana?
Ni onyo hilo tumetoa, ni onyo. Yeye akirudia tukimkuta tena kwenye mtaa huu, tuna uwezo wa kumfunga.
Kwa majina naitwa Furaha Mbilinyi, kata hii ya Maporomoko. Kijana anaitwa Farence Mwasomola, tunamfukuza kwa sababu ya tabia zake hapa mtaani sio nzuri. Ni mwizi kiufupi.
Bibi huyu anayekaa eneo hili hapa ambamo huyu kijana ametokea ni mjukuu wake. Lakini huyu kijana alipoanza maisha hapa kaanza uhuni. Kwanza moja, anarudi usiku; pili, analewa; tatu, bibi akimuuliza kwamba wewe unatoka wapi, anakuwa mkali. Unaona? Baadaye akaonyesha makufuri aliyoyavunja, ndio haya hapa makufuri ambayo ameyavunja. Na muulizo, unavunja nyumba unayolala unavunjeje kufuli? Anasema mimi nilikuta sina funguo. Wewe ndio mwenye nyumba? Hapana.
Kwa majina naitwa Bakari Jameson Jidala, ni mpangaji kwa hapa kwa huyu bibi.
Nikasema na anaye huo mwizi sio yule aliyeibiwa.
Kijana namfahamu kama ni mjukuu wa huyu bibi. Baada ya kukuja siku moja usiku jioni, alikuja jioni akasema mimi ni mjukuu wake na huyu bibi. Bibi baada ya kumuuliza akasema yeye ni mjukuu wake, tusiwe na wasiwasi naye.